Na siku 3 yuko hapa, ila leo tumebahatisha kumkamata, ila ametuulia mifugo minne, kuna ng'ombe moja na punda tatu. Yaani serikali yetu iko makini kutulinda sisi wananchi wa hapa Itezi Mlimani Kawetele.
Wananchi walikuwa hawafanyi kazi yote, maana yake tulivyoona kwato walivyokanyaga na kukamata kwa siku moja wanyama wanne, maana ilikuwa taharuki kubwa sana. Kila mwananchi alikuwa anajifungia ndani na watoto wengi tulikosa huduma kwenda mashambani. Kama unavyojua sisi ni wakulima, maana shughuli zetu tunazotegemea ni kilimo. Tulime, tulete mazao, tupate fedha ili iweze kutusaidia kwenye maisha. Ndani ya siku 3 tumeshinda bila kazi.
Kwa kweli sisi hapa tulivamiwa na simba kutoka Jumatatu ilifika usiku, ila Jumanne ndio ilifanya madhara, ikaua ng'ombe moja, ikaua punda tatu. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutuaishia wale wa magemu, ndio wametusaidia kwa kazi hiyo. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, tunaipongeza, tunajua serikali ipo makini pamoja, ipo makini na sisi.
Tulipewa taarifa kwamba kuna mnyama simba ameonekana katika maeneo ya kijiji cha Rwanjirwa. Tulivyofika tulifuatilia kushirikiana na wananchi, tukajaribu kufuatilia nyayo kwa sababu alizunguka vijiji vitatu kwa wakati mmoja. Tukaanza kuainisha zile nyayo kufuatilia kama ndo yeye. Hivyo tukabaini ni simba huyo huyo mmoja ndo anazunguka, na madhara tuliowakuta ni kwamba ameua ng'ombe watatu pamoja na punda watatu. Kwa hiyo tukawa tumetafuta namna ya kuzuia asiendelee kufanya uharibifu, kwa sababu wanyama wakishatoka nje inakuwa ni hatari zaidi pia kwenye uhai wa wananchi. Kwa hiyo tukabidi tuweze kumzuia kwa kuweza kumuua.